Asante. Naitwa Kiongozi Lai, katibu mkuu wa Alliance for Africa Farmers Party, chama cha wakulima. Leo tarehe 29, 29 30 leo.
30.
Tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023. Tumewaita, mmeniita, nimewaomba, mmeniomba, maana nimepokea simu nyingi, wanahabari wanataka maoni, vyombo vya habari vinataka maoni, lakini wananchi pia wanataka maoni. Maoni gani? Wanataka maoni kufuatia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Chongolo kujiuzulu nafasi yake. Sasa mimi ni katibu mkuu wa chama cha siasa, mimi ni mwanasiasa, tena mwanasiasa mkubwa kidogo kwa sasa hivi katika nchi hii, ni mwanasiasa muasisi wa chama hiki. Jamii inataka maoni kutoka kwangu, si baya, lakini wengi niliozungumza nao kwa njia ya simu nimewaeleza mimi sina maoni, sina maoni kwa sababu kujiuzulu nafasi ya uongozi katika taasisi yoyote, iwe chama cha siasa, iwe shirika lisilo la serikali, iwe taasisi ya dini, yawe mashirika ya serikali au mengine, viwe vyama vya michezo, ni mambo ambayo kwenye katiba ya hizo taasisi yamewekwa wazi. Uongozi wowote unaweza kukoma kwa njia nyingi, ikiwemo kujiuzulu nafasi yako. Kuna kufariki, kujiuzulu, kufukuzwa, kuachishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kujiuzulu nafasi ya uongozi kwangu mimi ni sehemu ya maisha ya viongozi, yaani sehemu ya maisha ya viongozi au katika maisha ya uongozi. Basi kipengele cha kujiuzulu nafasi yako ya uongozi kwa sababu zozote zile ni jambo ambalo lipo kwenye mfumo wa maisha ya uongozi katika taasisi yoyote. Kwa hiyo Chongolo kujiuzulu nafasi ya ukatibu mkuu kwangu mimi namuona Chongolo ni mtu mmoja ambaye anapaswa kuwekwa katika vitabu vya kumbukumbu vya historia ya viongozi katika taifa letu. Mimi upande wangu na chama changu nitumie nafasi hii kumsifu. Mimi sina maoni, lakini mimi namsifu sana Chongolo kwamba kwanza namuona Chongolo kama ni mwanasiasa aliyekomaa. Namuona Chongolo kiongozi mwenye weledi mkubwa. Namuona Chongolo ni mtu anayejikubali, ni mtu pia anayekubali kubadilika kutokana na mazingira ya nafasi yake ya kazi yalivyo. Kwa hiyo sio jambo rahisi sana katika viongozi, hasa katika hizi nchi za Afrika na katika taasisi zetu hizi hasa za kisiasa, kiongozi mwenye nafasi kama ya Chongolo kuja mbele ya halaiki ya watu au kwenda mbele ya mkubwa wake wa kazi aliyemteua au aliyesababisha kuteuliwa au aliyekuwa anamsaidia kazi zake akamwambia naomba nijiuzulu. Sio kitu chepesi sana. Nafasi ya ukatibu mkuu wa chama cha siasa kama cha CCM, chama kikubwa cha siasa katika taifa, lakini chama kikubwa cha siasa katika Afrika Mashariki, lakini pia ni chama kikubwa cha siasa katika Afrika na pengine hata katika dunia. Ni chama ambacho kinaunda serikali kwa sasa zaidi ya miaka 60 tangu uhuru wa nchi hii, chama chao kimekuwa kwenye serikali mpaka leo. Alafu kwa wepesi tu mtu akasema bwana naomba nijiuzulu. Hicho sio kitu cha kukitolea maoni tu hivi juu juu. Hicho ni kitu cha kukipongeza sana. Mimi namuona Chongolo ni shujaa, namuona ni kiongozi ambaye ametulindia heshima sisi tunaoitwa watendaji wa hizi taasisi. Kama katibu mkuu wa chama kikubwa kama kile anasema mimi naomba nijiuzulu kwa sababu zozote zile. Mimi sababu sijui na wala sitaki kuzijua sababu gani. Lakini hiyo tu hatua yake ya kusema naomba nijiuzulu, maana yake kwamba yeye mwenyewe amejiridhisha kwamba ama kwa muda aliyekitumikia chama anaona kinatosha, sasa apishe chama kipate mtu mwingine atakayeweza kufanya ama vizuri zaidi kwa hatua ilivyo, na hivyo kukipa chama chake nafasi ya kuendelea katika harakati zake bila kuwa na hali fulani ya kuwa na mashaka na mtu. Lakini kisiasa kwa upande wangu Namuona ni mtu mwenye busara ya hali ya juu sana. Ni busara kubwa kuona kwamba unajua uongozi pamoja na mazingira pia unatakiwa uangalie. Mimi ni katibu mkuu wa AFP. Lazima pia nijue kiakili kwamba AFP ilivyo na namna ninavyofanya kazi na kisaidiaje chama changu. Kama inafika mahala naona msaada wangu inaweza isikivushe chama, na kwa busara nikasema basi nipumzike ili apatikane mtu mwingine ili mambo yaende, hiyo ni busara kubwa sana. Kwa hiyo kifupi labda nijibu tu swali lenu la msingi kwamba maoni kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha AFP, sina maoni mimi kuhusu kujiuzulu kwa Chongolo, ila mimi nina pongezi kwake Chongolo kwa hatua aliyochukua ya kujiuzulu nafasi yake ya katibu mkuu na kukipisha Chama cha Mapinduzi wachague mtu mwingine atakayeendeleza ile gurudumu. Namuona ni shujaa, naona ni mtu ambaye anapaswa kuigwa, na nadhani kwamba huu ni hatua ya kuigwa kwa viongozi wengine, kwa sababu kujiuzulu tu kupisha mtu mwingine afanye kazi katika hiyo nafasi ni jambo kubwa. Wengi tumezoea kufukuzwa, kutimuliwa, kikao kikae na nini, na wakati mwingine hata ukiwaambia wana kutokana na mazingira haya unapaswa kujiuzulu, mtu anakuambia siwezi kujiuzulu. Tumeshasikia viongozi wengi wakitoa matamko ya namna hiyo, mawaziri, makatibu wakuu, lakini viongozi wa ngazi mbalimbali kufika sehemu ya kwenda kujiuzulu kawaida kawaida tu hivi ni wachache sana katika historia yangu mimi ambayo naifahamu, ni wachache sana ambao waliwahi kuwa na maamuzi ya namna hiyo, lakini wengi wao anangoja mpaka siku anakuja anafurushwa na nini, ndio atakuta mtu anaondoka kwa aibu. Lakini kama amefika mahala ameona kwa sababu ambazo yeye mwenyewe ameziwasilisha na ameona kutokana na hizo sababu yeye hapaswi tena na haoni tena nia ya kuendelea kuwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kwetu kama chama cha siasa cha upinzani tunaona ni jambo zuri kwake na ni jambo la kuigwa na tunampongeza sana. Sisi kwetu Pwani kule tuna usemi ambao sio mzuri sana, lakini ni hatua pia ya kufikiria sana katika mazingira kama hayo. Sisi ukienda kuoga kwenye mabwawa yale yetu, mabwawa yale ya Uswahilini kule kwetu Rufiji kule Kilwa, kwenye mabwawa yale ya asili, wanasema bwawa hili sasa lina ruba. Wazazi wanakutahadharisha kwamba hilo bwawa lina ruba, na bwawa likiwa na ruba basi ni hekima tu unaweza kuona sasa hili bwawa lina ruba, huwezi kuingia tu ukaoga na ukaendelea kuoga sababu bwana bwawa humo, kwenye bwawa mna ruba humo. Kwa hiyo CCM tunaiona, tunaona sasa, tunaona kabisa bwawa linaloitwa la CCM, na hii salamu ziwafikie, bwawa linaloitwa CCM tayari kuna tatizo la kiutawala na ni sehemu kama ruba kwenye bwawa. Kwa hiyo Chongolo kaona hawezi kuoga kwenye bwawa ambalo lina ruba. Sisi tunamkaribisha AFP kwa sababu ni busara sana, usingojee mpaka ushikiwe mashoka, mkamatiane mikuki na nini, kutoana kwa kashfa kwa maneno. Ni busara sana aliyoitumia Mheshimiwa Chongolo kujiuzulu kwenye Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunasema bado kama ana nia kutaka kufanya siasa, anaona anataka kufanya siasa isipokuwa ameshindwa kufanya siasa kwenye CCM, tunamkaribisha AFP aje afanye kazi. Sisi tutampokea, tutafanya naye kazi kwa sababu tunahitaji watu wenye uwezo kama wa Chongolo. Tunaona hekima aliyotumika ni kubwa tu kwamba sasa CCM kushakuwa na tatizo tena la kiutawala, na anaona hiyo ni ishara CCM ni bye bye kwenye 2025, CCM haipo tena kwenye madaraka. Kwa hiyo ameona asijipatie hiyo aibu, ajipumzikie zake, afanye mambo mengine, lakini kama bado ana nia ya kufanya siasa tunamkaribisha Alliance for Africa Farmers Party. Hayo ndio maoni, kama mlitaka maoni, maoni yangu ni hayo. Tunampongeza Chongolo kwa hatua yake ya kujiuzulu bila kushikiwa mashoka, bila kupata aibu yoyote. Mwenyewe tu ameona kwamba sasa anaona ni bora sasa akawe mtu wa kawaida na aache hicho kiti, ateuliwe mtu mwingine ili aendelee na kazi. Sisi tunaona hiyo busara. Kwa hiyo maoni yetu tunampongeza kwa hatua hiyo ya kujiuzulu kwa hiari, lakini pia kama ni ushauri tunasema kama bado ana nia ya kufanya siasa, basi Luba wako CCM huko FP kuko salama, aje huku aendelee, tufanye naye kazi. Sisi tunamuona Chongolo bado ana uwezo wa kufanya siasa, isipokuwa mazingira tu ya Chama cha Mapinduzi kwa hali ilivyo sasa, yeye kwake ameona ni busara ajipumzishe. Sisi tunaona ni jambo zuri, lakini ushauri mkubwa wetu ndio huo. Kwa hiyo mmetaka maoni, mimi maoni sina, isipokuwa nina pongezi kwake Chongolo kwa hatua aliyochukua, lakini pia tuna ushauri kwake Chongolo kama bado ana nia ya kutaka kufanya siasa ila ameshindwa tu CCM kwa sababu ya lile bwawa limeingia ruba, Basi sehemu salama zipo ikiwemo Alliance for Africa Farmers Party. Karibu sana Bwana Chongolo AFP, tuendelee kufanya kazi. CCM waachie wenye CCM yao, watajua watakachofanya, lakini sisi tunaona Chongolo bado una heshima kubwa katika siasa za Tanzania kwa kitendo chako ulichokifanya. Kwa hatua uliochukua, tunaona una nafasi kubwa, una heshima kubwa katika nchi, na huo ndio uungwana, na huo ndio ustaarabu, na huo ndio uongozi uliokomaa, umekomaa kisiasa kwa hatua hiyo. Sio vizuri kungojea mpaka waje wakufurumushe, wakutoe kwa maneno, kwa nini ionekane vikao vimekaa kukujadili wewe. Ni busara kabisa umetumia kubwa, umeona mazingira hayako rafiki kisiasa kwako na kusema unapumzika, unajiuzulu, ni jambo zuri. Sasa tunakushauri kama kweli unataka kufanya siasa, bado unataka kufanya siasa, CCM pana ruba, CCFP huku kuko shwari vizuri kabisa kabisa. Tunakukaribisha uje kufanya siasa kwenye Alliance for Africa Farmers Party. Asanteni sana.